Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualika katika usomaji wa magazeti ikiwa leo ni siku ya Ijumaa Oktoba 20. Hatimaye anasema jambo limefika baada ya kusubiri sana mwezi, wiki, siku, leo hii katika dimba la Benjamin Mkapa, mashindano michuano mipya kabisa ya Super League Africa inakwenda kuzinduliwa rasmi, Simba Sports Club akiwa mwenyeji dhidi ya Al Ahly na tunakwenda kuona watu wakubwa wakiwa wanaingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Wife ambayo wazee wa internet pale ni bure kabisa, mnakwenda kuitumia. Nami nikualike katika usomaji wa magazeti, nitakupitisha kwenye habari chache ambazo zimeandikwa leo. Jina langu ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe. Pembeni yangu hapa ni Betha binti Kigoli Mswaga huyo, lakini hapa kuna Abduli Mkenge Mkunga naye yuko poa kabisa. Kwa kwanza nianze na gazeti ya Nipashe, nalo limeandikwa nasema makali ya petroli, wenye magari wakimbilia gesi. Makali ya petroli ndugu yangu Abduli Mkenge.
Unaambiwa keki tamu kuliko kate.
Imekuwaje hapo kwenye mpaka wanaacha tena gesi wanakimbilia kwenye wanaacha Mafuta petroli.
Wanaacha mafuta. Kuna vitu vingi sana vinavyowafanya wakimbie kwenye mafuta. Wakimbie kwenye watoke kwenye mafuta na kwenye gesi. Lakini viko viwili vya msingi kabisa. Kwanza sasa hivi upatikanaji wa mafuta yenyewe, upatikanaji.
Hakuna.
Kuna siku mweza mkaamka kaambiwa bwana bei zimeshuti. Mafuta hamna.
Ndio.
Lakini katika utaratibu wa gesi hivyo vitu havipo. Yaani kama bei itapanda ni kwa sababu ambazo zinaelezeka. Na pia inapatikana kiurahisi. Kwa hiyo wewe unaweza ukapima kiuharaka haraka. Gesi, mafuta. Kwa hiyo unafanya unachokiweza.
Maana yake ni kutengeneza mazingira ya watu kuhamia kwenye gesi.
Ndio maana yake, na kwa sababu nimesoma story nasema hata namba ya watu waenda kubadilisha magari yao kutoka kwenye mfumo wa mafuta kwenda mfumo wa gesi imekuwa ikiongezeka kila siku.
Sawa sawa.
Unafikiri kwa nini? Kwa sababu watu wanafikiria vitu vingi. Mafuta yenyewe kwa upatikanaji wake umekuwa ni up and down, lakini pia na dema dema, lakini pia gesi imekuwa ni nafuu hata kama itapanda sio kiwango hiko.
Dema dema, Kuliko
Lakini pia muda wote ukitaka inapatikana.
Sawa, hiyo ni habari ya kuhusu gesi, lakini na mimi niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, na nikamate gazeti la Mwananchi nalo linaandika nasema operesheni vimulimuli kwenye magari ya nukia. Ni kauli ya polisi kutokana na magari mengi yasiyoruhusiwa kuwa navyo kuvifunga vyalalamikiwa kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara.
Hiyo bwana bora ije.
Habari zaidi ukurasa wa 5.
Hiyo bwana bora ije.
Kwa sababu gani Mkenge?
Tena mimi nasema haipasi kuishia kuja tu kwenye operation. Lakini pia inapaswa kwenda hadi katika hayo maduka. Unajua shida nyingine moja, David.
Ndio.
Umeona kama watu labda wanakatazwa wasitumie bangi. Lakini rizla zinauzwa madukani. Hapo unajiuliza hii rizla ina kazi gani?
Inakuwaje?
Na wanalipia ushuru.
Inakuwaje? Ndio.
Ni kama watu wa operation ya watu wanakuja na vimulimuli. Vimulimuli viko pale Mtaa Lumumba, ukienda vimulimuli vipo, watu wanauza.
Vile ambavyo vinakaa katika kama ambulance au nini?
Kabisa, viko vya aina yote. Du, ziko pale Lumumba.
Ndio.
Kwa hiyo ukishakuwa una pesa, una gari yako kali hapo, Land Cruiser nini, ukienda ukiweka juu pale, kama siku una haraka ukibonyeza, bwana mheshimiwa. Watu
Watu wanaanza kuhofia ile.
sio wanahofia, wanakaa pembeni. Wewe huyo unakula mtaa.
Wanapisha apite.
Watu wanahisi kwamba ni mheshimiwa huyo.
Ndio maana yake.
Ukiwa na Prado au ukiwa na Land Cruiser
Sasa wewe ile unaenda kwenye IST bwana.
V8.
vile V8 ndo zinafungwa zile.
Sasa ile unaanza kwenye IST, eti IST yako sijui mpya eti unaweka ile watu bwana wewe acha maneno.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kujua kwamba huyu sasa ni mtu wa kawaida au ni kiongozi.
Ni ngumu. Na sasa ndio maana sema yani haipaswi kuanzia katika operation kwenye magari. Lakini pia waende hadi pale wanapouza mtaa Lumumba.
Kwa nini wanauza kiolela?
Na shida sio kuuza kiolela, kwa sababu wao wanalipia kodi, kwa sababu ile huwezi kusema kiolela, David. Vitu vinaingia na sio kama serikali hawajui, serikali wanajua, na pia vinalipiwa kodi. Sio umeelewa?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tukisema tunakuja kuanzisha operation Sawa, mimi nitachukua leo maanisha operation ya wiki labda nitachukua gari yangu nitaifungia ndani. Operation yenu ikiisha mimi narudi zangu mtaani Kama kawaida nasumbua watu.
Kama kawaida.
Sawa, kwa hiyo tupongeze hiyo operation inayokuja.
Tuipongeze operation. Lakini pia hiyo operation inapaswa kwenda extra mile. Extra mile kwenda vipi? Kwenda kuulizia pale Lumumba, labda hizi vitu taratibu zake zipoje?
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu pale zipo tu, Lumumba zipo tu pale. Kwa Lumumba zipo kibao yani.
Sawa sawa.
Unayotaka wewe.
Ndio.
Wewe iko pale. Wewe ziko pale.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo haipasi kuishia kwenye operation ya magari. Lakini pia iende katika mizizi.
Mpaka kwa wauzaji.
Na ambao wauzaji mimi siwaoni kama na matatizo kwa sababu wanalipa kodi.
Sawa.
La kama wauzaji au kwa labda wanauza kimchongo, ningesema hili tatizo lingine.
Sawa, Abdul Mkenge, kwa haraka haraka nasema malori 250 ya Tanzania naswa DRC ni yale yanayobeba shaba, madereva wasaidizi wao wakwama kwa siku 44. Balozi Saidi Mshana aeleza linavyoshughulikiwa. Basi niweke kando gazeti la Mwananchi nami nimalize na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na naandika LATRA yajipanga usafiri wa waya mita za teksi.
Unajua kwanza usafiri wa waya watu wengi hawajui, David. Mimi nasema kabla ya LATRA kujipanga na usafiri wenyewe wa huo waya, walipaswa kutoa elimu usafiri wa waya na usafiri wa namna ipi.
Usafiri wa waya ni upi?
Usafiri wa namna gani?
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu nimeona ni kama kiboksi hivi kimetengenezwa katika waya ndo kinaenda. Nimeona kiboksi jana.
Ndio.
Lakini Mtanzania kawaida au ndugu zangu ambao wako Rufiji, yaani unamkanganya usafiri wa waya usafiri upi? Maana usafiri wa waya sio usafiri wa anga, wala sio usafiri wa ardhini, wala sio usafiri kwenye maji, labda kusema boti au meli nini.
Yaani ukoje yani?
Ni usafiri upi? Kwa hiyo kabla wao hawajajipanga kuleta usafiri, kwanza wangetoa elimu. Otherwise mnaweza mkaleta usafiri wenu mkapanda wenyewe.
Sawa, habari nyingine kwa haraka haraka imeandika nasema India yaongeza nafasi 200 za masomo. Na habari picha hapa.
Nadhani hiyo issue ya India ni safari ya mama.
Ndio. Na hata kwenye habari picha hapa mama anaonekana.
Ya, safari
Mama yupo.
Lakini pia mama anasema habari inaandika Rais Samia Suluhu Hassan akiwaaga wananchi wa mkoa wa Tabora katika kiwanja cha ndege Tabora baada ya kukamilisha ziara yake ya kikazi ya kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi mkoani humo. Picha zaidi ukurasa wa 8 na unaona habari picha hapa.
Punga hiyo na ambao ukipunga naona kiwa ukipungiwa naona kiwa upunge.
Mheshimiwa Upunge.
Punga.
Unaona punga kaka.
Unapunga.
Okay, sawa. Sawa, basi nimalize na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigori kwenye upande wa michezo na burudani. Karibu.
Asante David Felician. Bwana, kuna watu wana Simba walikuwa wanaona hapakuchi. Sasa pamekucha.
Pameandikwaje?
Kwenye gazeti la Mwanaspoti anasema unyama mwingi, Wenger Infantino ndani ya rekodi za ibeba Simba. Habari picha kama ambavyo unaona, kocha wa zamani wa Arsenal huyu hapa.
Simba leo anacheza mechi.
Sio masiara.
Leo sio Bonyokwa FC ama sijui Mpelepele FC, sio leo.
Ehe.
Simba leo anacheza mechi. Na juzi ni mimi binafsi nilikuwa pale uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere.
Kwa kupokea Al Ahly au?
Nimemuona Mohamed Afsha kwa macho yangu, nimemuona Presta kwa macho, nimemuona Ali Dieng kwa macho yangu. Nimemuona Mohamed Lishanawi kwa macho yangu.
Vyuma hivyo.
Simba leo wanacheza mechi.
Na ni kubwa.
Mimi ni washauri. Kama ni mshabiki wa Simba, fanya shughuli zako wewe kama Muislamu, fanya shughuli zako mchana, kaswali, kutoka kuswali kapige biliani yako, elekea uwanjani, ukisema naenda kutazama mpira. Usitoke zako hapa hii Simba hii.
Lakini Mkenge hapo hapo, kabla hujaenda mbali.
Kaka, unaweza kupigwa na kitu kizito usiku, usijue kitu gani kimetokea.
Mkenge, kabla hujaenda mbali. Hapo unazungumzia watu wanaoelekea uwanjani leo. Uwanja Benjamin Mkapa. Wanaobaki nyumbani kuangalia kwenye runinga.
Runinga zao.
Unawaambia nini TANESCO? Maana ndugu zetu wale.
Mimi nadhani
Hilo nalo neno hilo.
Maana ndugu zetu wale, mimi nawajua wale.
Hilo.
ni jambo la kitaifa.
Kwichwi. Da nzima umeme hamna.
Ndugu zangu TANESCO, tunafahamu kweli.
Kuna mgao.
Tunafahamu kweli kuna mgao. Lakini jamani, siku ya leo tuko chini ya milioni yenu.
Leo. Ndani ya hata masaa mawili tu.
Watusamee.
Hata masaa mawili tu.
Tusameheni. Sio tena tuko pale uwanjani yakatokea mechi ya nadhani kwa mechi ya Yanga.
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 Ilikuwa mechi ya Yanga, mechi ya klabu bingwa.
Yanga ndio, Yanga na nani wale?
Jamaa wakasema, wakakomaa, wakasema ilikuwa Taifa Stars na Uganda.
Taifa Stars na Uganda ilikuwa klabu, ilikuwa klabu au ilikuwa Taifa Stars
Taifa Stars
Taifa Stars na Uganda.
Na Uganda ile mkenge.
Si ndio baada wakakomaa mechi wakasema hapa umeme lazima urudi tupige tukapata bao moja.
Kwa hiyo ndugu zetu wa TANESCO tunafahamu kweli, yani mimi katika hiyo nafahamu kweli. Lakini jamani leo tusameheni. Kama mmepanga kuchukua umeme uchukueni saa 3 usiku, mechi imeshaisha.
Ndio.
Tustiliane na hii aibu. Leo huyo atakuwepo rais wa FIFA Gianni Infantino.
Ndio, Infantino.
Ndio.
Atakuwepo rais wa CAF Patrick Motsepe.
Ndio.
Bwana.
Atakuwepo Arsene Wenger. Maana je tukisema Arsene Wenger inaweza watu
Watu kaelewi.
Wote wasielewe.
wasielewe. Atakuwepo kocha wa zamani wa Arsenal ambaye alichukua ubingwa unbeaten.
Kocha wa zamani wa Arsenal. Jamani, jamani.
Bila kufungwa.
Hao ni sehemu ya ndogo ya namba kubwa ya wageni ambao watakuja leo. TANESCO.
Chonde chonde.
Chonde chonde.
Tuko chini ndugu yetu. Hiyo aibu tubaki nayo sisi wenyewe.
Wamekuelewa mpunga. Basi tukamate gazeti la Champion anasema
Unajua umeongea kitu cha maana sana wewe.
Mimi nimewaza, nimekumbuka hiyo kitu kwa sababu leo mnaendelea pale mabendera wajua za sherehe zimefana.
Nini?
Watalimwaga dakika moja tu pale.
Mara
Wow.
ndugu zako hao.
Sawa sawa, gazeti la Champion anasema Manula apewa Al Ahly. Trip hii mechi Simba inaisha da.
Ndio mechi zake hizo.
Mjadala mkubwa ulikuwa ni nani adake katika mchezo, lakini
Sasa hamna mjadala wote hapo. Hapo kipa ni Manula tu.
nafikiri watu maamuzi yameshafanyika tayari.
Yameshafanyika.
Sasa wewe unasema kuna mjadala, hamna mjadala, kipa Manula kaka.
Basi
Jambo lishaisha hapo.
Yaani mjadala wa nini? Yaani Manula mjadala unamwekea Manula mjadala na nani ule Alisalimu,
Na Alisalimu Ayubu.
Ayubu sio golikipa mzuri.
Ayubu na Hussein Abeli.
Ayubu sio golikipa mzuri.
Bwana wale walinda milango bwana.
Basi mimi ni
Walinda milango bwana.
sawa sawa Mkenge na mzee wa Zengo, mimi nimeweka nukta hapo. Naona habari nyingi ni za Simba kama ambavyo unaona magazeti yameshereheshwa.
Sawa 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 sawa. Sawa, wana Simba wote leo ni siku yenu muhimu sana, na pamoja na Tanzania tunawapokea michuano mikubwa, lakini pia
Mbona afu kama unasema kama yaani kama unasema kama unabakisha maneno hivi.
leo wana Simba ni jambo kubwa sana linafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, michuano ya Super League Africa inakwenda kuzindua pale, na mimi niwaombe tu hapana, leo mimi na matatizo yangu leo.
Utakuwa uwanjani.
Na nimemueleza Mkunga Amani anafahamu vizuri, nilikuwa naye jana, naenda nashughulikia. Mimi nawatakia kila la heri ambaye atakayeenda uwanjani.
Jumatatu kwa sababu za matatizo.
Jumapili. Jumatatu nitakuwepo.
Jumatatu kwenye magazeti atakuwepo, lakini
Jumapili sidhani kama nitakuwepo uwanjani, ataenda Pablo vile vile pia.
Uwanjani utakuwa Jumatatu. Sio kwenda kufanya kazi, kwenda kutazama.
kwa kutazama mechi.
Sitaenda uwanjani kwa Benjamin Mkapa kwa sababu jambo langu ni nitakueleza tu Mkunga. Sio kama leo siendi uwanjani kwa sababu ya nini wala nini. Kwa sababu na mimi nilikuwepo, nilitaka niwepo sehemu ya historia kubwa. Nani ambaye hataki leo kuwepo uwanjani?
Jamani, tunawashukuru Family Shine, tunawashukuru GSM
Clear
FM
na Clear
na clear
Clear Optics.
Optics. Asubuhi njema, tukutane
Njema.
kwa Mkapa.
uwanja Benjamin William Mkapa.
Benjamin William Mkapa.